Mambo za leo, natumai unaendelea salama. Karibuni sana kwenye channel yangu. Kama unatazama hii video na huja subscribe, na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Tafadhali na kuomba na kusii, wakati unatazama video zangu, naomba ukaweze kulike. Wakati una like hii video, inasaidia YouTube kuonesha watu wengine ambao wanafaa kuona hii video, yaani wanaweza kuonesha kwa watu wengine wakati una like hii video, na pia inasaidia YouTube wakaweze kupendekeza hii video kwa watu wengine. Tafadhali gonga like, nipe mrejesho kwa kuandika kwenye comment section pale chini na kubofya kitufe chekundu kimeandika subscribe na kushare na watu wengine. Na siku ya leo ningependa kuuliza swali hivi: wakati unafumua nywele zako au unamaliza kuchana nywele zako, wewe unahisi uchungu, si ndio? Au unaanza kuumwa na kichwa. Kuna watu yani wakishafumua nywele yao lazima tu waumwe na kichwa, au wakishachana nywele zao lazima tu waumwe na kichwa yani. Unajua mbona? Ni kwa sababu wakati unachana nywele yako au unaichambua nywele yako, unatumia nguvu nyingi. Na mbona unatumia nguvu nyingi? Unaitumia nguvu nyingi kwa sababu haujachambua nywele yako ipasavyo. Na mbona nasema kwamba haujachambua nywele yako ipasavyo? Ni kwa sababu wakati unaichambua nywele yako, yani muda wote nywele asili, achana nywele ambayo imekuwa dawa inakuwa ipo laini. Nywele asili yani uasili wake ni nywele ambazo haswa nywele ambazo ni aina ya 4C, ni nywele ambazo zinanywea na zinashikana. Kwa hivyo wewe unategemea kuwa utachana hiyo nywele kama haujanyunyuzia maji, hmm? Au utaichana hiyo nywele kabla haujaichambua vizuri. Hakikisha muda wote usiwahi chana nywele yako kama iko kavu. Hakikisha muda wote unanyunyuzia maji, nywele iwe na unyevu wa kutosha, uichambue kwa sababu kikawaida nywele asili inafanya nini? Inashikana na inakuwa na misokoto. Na kwa sababu inakuwa imenywea hivyo na imeshikana, na wewe unakuja unaanza kuichana kabla haujanyunyuzia maji na haujapaka conditioner yote ili ikaweze kufanya nywele yako iwe laini, wewe ndio unachana hivyo, unatumia nguvu. Ndo maana unafanya ngozi yako ya kichwani inapata pressure, pressure ambayo yani unatumia nguvu kuichana. Unaona? Yani wewe unatumia nguvu kutoa hiyo misokoto, ambapo yani unafaa unyunyuzie maji, nywele iwe na unyevu, iwe laini, na kama una conditioner upake, uichambue vizuri, alafu ukaweze kuchana katika sehemu ndogo ndogo. Ukifanya hivyo utaweza kuona matokeo mema na utaona tofauti. Hautaumwa na kichwa wakati umefumua nywele au wakati unaichana nywele yako. Na wakati mwingine unaweza kufumua nywele hata tu yani mtu akiguza tu hivi, au mtu ambaye ana nini anakusuka hiyo nywele, hata anaguza tu hivi, hata hajafanya chochote, wewe unafanya nini? Unaanza kuhisi uchungu kwa sababu unaipa nywele yako pressure. Sasa nakwambia toka leo jaribu wakati unafumua nywele yako unyunyuzie maji. Kama una conditioner pia upake, alafu ichambue, alafu uchane kwa kutumia sehemu ndogo ndogo, yaani utakuwa umeigawa, alafu utanipa mrejesho. Utakuta kuwa hautaumwa na kichwa na hutahisi uchungu wowote. Tumai kuwa hii video imekusaidia, na kama unatazama hii video na huja subscribe, na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Tafadhali na kuomba na kusii, wakati unatazama video zangu, naomba ukaweze kulike. Wakati una like hii video, inasaidia YouTube kuonesha watu wengine ambao wanafaa kuona hii video, yaani wanaweza kuonesha kwa watu wengine wakati una like hii video, na pia inasaidia YouTube wakaweze kupendekeza hii video kwa watu wengine. Tafadhali gonga like, nipe mrejesho kwa kuandika kwenye comment section pale chini na kubofya kitufe chekundu kimeandika subscribe na kushare na watu wengine. Asanteni sana, hadi wakati mwingine.